Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba
Hujambo. Je, unaposali unajihisi vipi? Uko sawa au unahitaji msaada? Wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo walihitaji msaada na walimwambia awafundishe kuomba. Bwana Yesu aliwafundisha kusali na akawaambia, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mathayo 6 kifungu cha 9. Bwana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake wanaposali wawe wakiyaelekeza maombi yao kwa Mungu Baba na wawe wakimuita Baba, Baba yetu uliye mbinguni. Sisi ambao tumeokoka ni watoto wa Mungu, na kwa hivyo tunapomuomba tunamuita Baba yetu. Ni Baba yetu, ni Baba yetu aliye mbinguni. Huyu si baba kama baba wengine, ni Baba aliye mbinguni. Huyu ni Baba mkuu, ni Baba mwenye mamlaka, na kwa hivyo hata jina lake ni jina la kuheshimiwa. Na kwa hivyo tunapoomba tunastahili kulitukuza jina lake, tuwe tunasema jina lako litukuzwe. Yesu anaendelea na kuwafundisha wanafunzi wake wawe wakiomba wakisema, ufalme wako uje. Baada ya kufufuka, Bwana Yesu alikutana na wanafunzi wake na kuna yale ambayo aliwaambia. Hebu tusome Mathayo 28 kifungu cha 16 hadi cha 20 tusikie. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu ananena na wanafunzi wake na kuwaambia ya kwamba amepewa mamlaka. Amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Baada ya kuwaambia hivyo, anawaambia jambo la maana sana. Anawaambia ya kwamba kuna kazi ambayo anataka wafanye, na ni kazi muhimu sana. Anawaambia waende wakayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Anataka wahubirie mataifa waokoke, wakiokoka wafanyike watoto wa Mungu, wakishakuwa watoto wa Mungu wawafundishe neno la Mungu na wawafanye kuwa wanafunzi wake. Anataka wanafunzi wake wafanye wanafunzi, nao hao wanafunzi wafanye wanafunzi, nao hao wanafunzi wafanye wanafunzi, na wakifanya hivyo wataweza kuwafikia watu wa mataifa yote. Bwana Yesu anataka mataifa yote wawe chini ya ufalme wa mbinguni. Na wewe mtoto wa Mungu, wewe ni balozi. Wewe ni balozi wa ufalme wa mbinguni. Hebu sikiliza vile Mtume Paulo anavyosema katika waraka kwa Wafilipi 3 kifungu cha 20. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Wenyeji wetu uko mbinguni. Ijapokuwa sisi watoto wa Mungu tuko humu duniani, duniani si kwetu, kwetu ni mbinguni. Kitambulisho chako wewe mtoto wa Mungu ni cha mbinguni. Wewe ni mwenyeji wa mbinguni. Na unaposali unastahili kuwa ukikumbuka hivyo. Kwetu ni mbinguni na tuna nyumba huko mbinguni. Hebu sikiliza vile Paulo anasema katika waraka wa pili kwa Wakorintho 5 kifungu cha kwanza. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Tuna makao mbinguni, kwetu ni mbinguni. Na kwa hivyo tunaposali sisi watoto wa Mungu tunastahili kuwa tukiyakumbuka hayo. Tuwe tukiomba ufalme wa mbinguni uje na uwafikie watu wengi. Watu wa mataifa huwa wanasumbuka kwa mambo mengi, lakini sisi watoto wa Mungu ni tofauti. Sisi tunautafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu akiendelea kuwafundisha wanafunzi wake katika Mathayo 6 kifungu cha 33 aliwaambia, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Watu wa mataifa wanasumbuka wale nini, wanywe nini, wavae nini, wanasumbuka kwa mambo mengi. Lakini sisi watoto wa Mungu ni tofauti. Tuna baba yetu aliye juu mbinguni, na huyo baba yetu anajua yale yote ambayo tunahitaji. Na diposa Bwana wetu Yesu Kristo anakuambia utafute kwanza ufalme wake, na hayo mengine utazidishiwa. Wewe mtoto wa Mungu unastahili kuyatilia sana mambo ya mbinguni. Watu wanapenda sana kujiwekea hazina, na hata wewe yawezekana unapenda sana kujiwekea hazina. Hebu sikiliza vile Bwana Yesu anaendelea kufundisha. Mathayo 6 kifungu cha 19 hadi cha 21. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvuja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavuji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Wewe mtoto wa Mungu unastahili kujishughulisha sana na mambo ya mbinguni, na hata unapoweka hazina unaiweka juu mbinguni. Yaani unatumia mali yako kuhakikisha ya kwamba neno linahubiriwa, watu wanafundishwa neno, na wamisheni na wainjilisti wanaeneza Injili. Hata wakati wako utumie kwa njia ambayo Mungu atatukuzwa. Soma neno la Mungu, kuwa mtu wa maombi, hudhuria ushirika na uhakikishe ya kwamba wewe ni shahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi watoto wa Mungu ni mabalozi wa ufalme wa mbinguni. Kunayo hadithi ya Yohana. Yohana ni mtu ambaye alikuwa anapenda ugali sana, na pamoja na kupenda ugali alikuwa anapenda sana chai moto. Wakati ulifika na Yohana akatembea katika nchi ya kigeni. Alipofika huko, alienda hotelini na akaagiza ugali na matumbo. Akamwambia waiter,
Waiter, nataka uniletee ugali na matumbo.
Waiter kusikia hivyo akamwangalia na akaanza kujikuna kichwa. Akamuuliza, hiyo ni nini?
Yaani unataka kusema ya kwamba hamna ugali na matumbo?
Waiter akamwambia ya kwamba hata hajui hicho ni chakula kipi. Yohana kusikia hivyo akamwambia waiter,
Ni nini mnacho?
Waiter akamwambia ya kwamba wao wana hot dog. Yohana kusikia hivyo akadhani ya kwamba huko watu wanachinja mbwa, wanapika nyama yake na wanapatia wateja hiyo nyama ikiwa moto. Yohana Akaanza kuogopa, akauliza,
Waiter, mna chakula kingine?
Waiter akamjibu akamwambia ya kwamba wana hamburger. Yohana akasikia ni kana kwamba anaitwa baga. Akasema,
He, kumbe hata huku wateja wanatukanwa.
Yohana alishangaa, lakini mwishowe alipatiwa chai. Hiyo chai kuiangalia akaona haina maziwa, lakini akasema kwa sababu hii chai ina majani chai, nitakunywa hii. Yohana akaiweka kwa mdomo. Kuiweka kwa mdomo, wacha meno ya gade. Akajiuliza,
Hii chai nitaimeza au nitaitema?
Ile chai ambayo alipatiwa ilikuwa imetolewa kwa friji na ilikuwa baridi kama theluji ya mlima Kenya. Maisha katika nchi ya kigeni yakawa magumu sana kwa Yohana. Lakini baada ya kukaa kwa muda mrefu huko, alipata rafiki. Siku moja huyo rafiki yake alimwambia ya kwamba atampeleka mahali fulani. Yohana akaandamana na rafiki yake na wakaenda. Na walipofika mahali hapo, kuna mtu walitembelea, na huyo mtu akawa amewaandalia ugali na matumbo na chai moto. Yohana kuona hivyo, ilikuwa vigumu kwake kuyaamini macho yake. Yohana akaburudika huku akisema, hii
ugali iko poa,
hii ugali iko sawa, hii ugali inanifanya nifurahi. Hii hata haya matumbo yamepikwa yakapikika. He, na hii chai hata ina majani ya kwetu. Hii chai hata ina maziwa na hata ni moto. He, kwani ni nini kimefanyika? Rafiki yake akamjibu akamwambia, tuko kwenye ubalozi wa nchi yetu. Tukiwa hapa ni kama tuko nyumbani. Yaani maisha katika ubalozi wa nchi yake yalikuwa tofauti. Yalikuwa kama ni maisha katika nchi yake. Nawe mtoto wa Mungu, wewe ni balozi wa ufalme wa Mungu. Na ijapokuwa uko humu duniani, wewe wenyeji wako uko mbinguni. Ufalme wako ni ufalme wa mbinguni. Na kwa hivyo unaposali, unastahili kuwa ukiyakumbuka hayo na kuwa ukimuomba Mungu asaidie ili watu wengi waweze kufikiwa na Injili na waingie katika ufalme wa mbinguni. Unastahili kumuomba Mungu akusaidie ili maisha yako yawe ya kumtukuza na yawe ya kueneza ufalme wa mbinguni. Wewe ni tofauti. Mfalme Yesu ndiye anayetawala katika maisha yako. Na kwa hivyo unapoomba, kuwa ukiomba ufalme wako uje. Na hadi tutakapoonana tena, kaa ukimuomba Baba yetu wa mbinguni na kumwambia ufalme wake uje. Bwana akubariki.
Jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike.